Amen. Hakuna wakati ambao ni wa muhimu wa kuomba kuliko wakati kama huu. Na maajabu ya wakati kama huu, sokoni hakuna korona, kanisani ndio kuna korona. Haya ndio maajabu. Sokoni hali ni, kwenye maombi hali ni kuna korona. Sikiliza niwaambie. Leo ninakupa siri, sema siri ya kiroho. Sema siri ya kiroho. Sema siri ya kiroho. Sema siri ya kiroho. Isaya 31 mstari wa 3. Nakupa siri ya kiroho leo. Kwa nini watu wanaogopa sasa kuliko wakati wowote? Nataka leo ujue. Hii ni dili ya mtu na lazima tuipige katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Amen. Leo ombi mojawapo tutaondoa hofu Tanzania. Alafu korona ibaki kwa wanaoitaja. Sisi tunakaa upande wa Mungu. Kama mwanasiasa, rais wa nchi anakaa upande wa Mungu, sisi je? Haki katika hii namuunga mkono rais kabisa. 100% Kabisa. Kabisa. Mimi sio mwanasiasa, sipendi siasa, lakini kwenye hili ha. Sikiliza. Isaya 31 mstari wa 3. Neno linasema, basi wa Misri ni wanadamu wala si Mungu. Sema wa Misri ni wanadamu wala si Mungu. Na farasi zao ni nyama wala si roho. Na Bwana atakaponyoosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa. Sema yeye asaidiaye atajikwaa. Kuna watu wanapromoti corona kuliko Mungu, kuliko neno, kuliko mema ya Tanzania. Kwa hiyo wanasaidia. Tutaisema waziwazi. Anasema na Bwana atakaponyoosha mkono wake. Bahati nzuri tahadhari zote tumechukua. Dokta, si kweli? Tahadhari zote tumechukua. Tuna dokta pale. Tahadhari zote tumechukua. Tumenawa mikono kabisa. Wangapi wamenawa mikono? Sasa tumenawa mikono, takataka zote za umaskini haipo katika jina la Yesu. Kwa hiyo si tunanawa na tahadhari zote tuna sema tunachukua. Sema tunachukua. Lakini tuna haja na mtu mmoja ambaye anasimamia hicho kitu. Amen. Inasema na Bwana atakaponyoosha mkono wake, yeye asaidiaye atajikwaa. Kuna anayesaidia korona iendelee kuwepo. Ehe. Na yeye asaidiwaye ataanguka. Kuna anayesaidia atajikwaa na kuna asaidiwaye ataanguka. Maana yake kama hili jambo ni biashara ya mtu au ni mradi wa mtu, kuna mtu anayemsaidia huyo ambaye ni mwenye mradi. Biblia inaweka wazi, Bwana atanyoosha mkono wake juu ya hao, huyo anayesaidia atajikwaa na yule asaidiwaye ataanguka. Anayesaidia atajikwaa na anayesaidiwa ataanguka. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Anayesaidia ajikwae, asaidiwaye aanguke, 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 aanguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asili ya majipu ni majivu. Unaijua hilo?
Asili ya majipu ni majivu. Tunaelewana? Asili ya nini? Ni nini? Na kule Misri Musa akachukua majivu baada ya Farao kukataa kusikia sauti ya Mungu ili kuwaachia wana wa Israeli. Mungu akampa maelekezo Musa, akamwambia yachukue hayo majivu yarushe juu. Ya alipoyarusha juu, Wamisri wote kuanzia mfalme mpaka wanyama mpaka umbwa wakawa na majipu, nchi ikaoza. Tena ni majipu mabaya hujawahi kuona. Na ndio maana umbwa mwenye majipu utamuona anakaa wapi? Kwenye nini? Kwenye majivu. Umewahi ona hivyo? Kwa hiyo ile pigo lilikuwa mbaya kuliko hii. Na kila taifa, kila nchi ina mipaka yake. Inategemeana mfalme wa hiyo nchi anaachilia nini kwenye malango yake, anapokea nini kwenye malango yake. Inategemeana anapokea nini. Kwa hiyo mataifa mengine ni mengine, lakini sisi tumepewa uhuru wa kuomba. Je, utafurahia siku moja tusiende makanisani? Je, siku moja utafurahia tusiabudu? Je, siku moja utafurahia? Wangapi wanafurahia? Wangapi wanafurahia? Na rais akae hivyo hivyo, viongozi waendelee kutoa matamko, rais akae hivyo. Na yeye amechaguliwa na watu wangapi? Tanzania iko watu wangapi? Labda yeye amechaguliwa na watu milioni 40 ama 30 ama ngapi, mimi sijui. Sasa watu milioni 40 wote wanamwangalia, maana wamemwamini wakamweka kwenye madaraka. Watu milioni 40, si ndio? Kwa hiyo wale watu akisema hali ni mbaya, tunaweka lockdown ndani, watu hakuna kutoka, jeshi linaingia mtaani, ukitoka tu unalo. Hata kule kwa wenzetu wamekufa na wakiwa wamevaa wamejikinga. Sijasema usijikinge, jikinge. Sijasema usivae barakoa, vaa. Sijasema usinawe mikono, nawa. Sijasema kabisa. Sijasema kabisa. Lakini kule wanapotupa takwimu wao walijifungia ndani, tena wana teknolojia ya kisasa, tena nchi nyingine wanapewa hela. Hela. Sisi sijui tuna chakula cha siku ngapi ya kuwalisha Watanzania wote. Sasa leo tukiweka sijui, tuendelee kufika kazi. Ondoa hofu ya mauti. Wenye hofu wataenda, tutawazika na tutawasahau. Lakini waliobeba wakasema tunakaa upande wa Mungu, pamoja na tahadhari zote, tutakaa upande wa Mungu, tutasimama upande wa Mungu, tutasimama. Hivi korona na moto uliochochewa mara saba, kina Shadrach, Meshach na Abednego wakatembea kwenye tanuru. Yupi aliye na nguvu? Hey, hey. Wakasema sisi Mungu tunayemtegemea atatutetea, na wewe usiogope, wewe usiogope. Kwenye tanuru la moto korona ipo, lakini hufi, haufi, maana sisi sio kisiwa. Haufi kabisa kabisa, haufi kabisa kabisa. Njia ni rahisi, njia ni rahisi. Una hofu, jifungie ndani kwako. Serikali imeruhusu, chukua tahadhari. Jifungie, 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 jifungie. Uwe. Kwa hiyo hapa tuje hapa, sikiliza, hii ndo aina ya miungu iliyoinuka kupingana na Injili. Hii ni aina ya miungu iliyopita kila nchi. Na bahati mbaya huu ugonjwa unatangazwa na watu watatu. Unatangazwa na watu wangapi? Nani wa kwanza? Rais wa nchi. Wa pili? Waziri mkuu. Alafu na wa afya. Mbinguni wako wangapi? Baba. Ehe. Kwa hiyo rais akisema korona ipo, maana yake anafungua mlango wa mauti, roho ya mauti inaingia kazini. Alafu Alafu wana wanaingia kwenye mahospitali.
Lakini pia kwa kukuthibitishia.
Wakiingia kwenye mahospitali, wewe uliyempeleka mgonjwa una hofu ya mauti, na mgonjwa ana hofu ya mauti, na daktari ana hofu ya mauti. Kwa hiyo ni rahisi utolewe kafara pale na kupelekwa. Unaona inavyofanya kazi? Unaona inavyofanya kazi? Tukatae hofu wa Tanzania, tukatae hofu wa Tanzania, wa Tanzania, tukatae hofu, tuondoe hofu. Sema, ewe pepo la hofu, niachie, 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 niachie katika jina la Yesu. Danieli yuko wapi? Aliyeingia kwenye tundu la simba. Wataalamu wanasema walikuwa simba 500. Kina Meshach, Shadrach na Abednego wako wapi? Kina Musa wako wapi? Wako watoa wana wa Israeli kule Misri. Kina Yoshua wako wapi leo? Kina Caleb wako wapi leo? Kina Yoshua wako wapi leo? Baba wa imani Ibrahimu, wako wapi wazee kama hao? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Kina Danieli wako wapi? Kina Meshach, Shadrach na Abednego wako wapi? Jana niliambiwa dada mmoja amekufa, na wakati anajifungua anafanywa operation akafa. Si amekufa? Haumii? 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 Tujifungie ndani tuendelee kufa? Sintakaa kuwa jiwe. Sitaweza kuwa jiwe. Na kamwe sitawahi kusimama kuitamkia mabaya nchi yangu na viongozi wake. Sitawahi kabisa. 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 Sema kabisa. Sema kabisa. Na hata siku moja hutawahi kuona huduma ya Safina ikikutia hofu, maana tunajua hila za adui na mbinu za shetani na miungu yote jinsi inavyofanya kazi, na lazima tusimame. Unaweza kufa kwa ajali. Sasa kuliko nisubiri kufa kwa ajali au kwa korona, si bora niendelee kukataa kwamba sitakufa bali nitaishi na yasimulia matendo makuu. Si usimame useme hivi, pamoja na hayo yote mimi nitasikiliza. Alafu niendelee, niende kwenye somo. Yeremia 23:23. Wangapi wanaamini neno la Kristo? Wangapi wanaamini neno la Kristo? Wanasayansi wameshindwa kuchunguza kwa nini kipindi cha Joshua jua lilisimama. Mpaka leo hawajawahi kujua. Jua lilisimama. Aliyesimamisha jua ni nani? Yoshua, kwa maombi. Sema aliomba. Ni kweli wakati mwingine wanakudhihaki, wanakuvunja moyo. Usiwe miongoni mwa watu watakaokukatisha tamaa. Wewe endelea na kazi, chukua tahadhari sawa sawa. Tahadhari zote sawa sawa. Na dokta yuko pale. Dokta, hebu simama watu wakuone. Simama bana. Hajavaa hata barakoa. Ni dokta. Mungu akubariki sana. Yeremia 23:23 inasema, mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Tunaamini neno. Wangapi wanaamini neno? Mimi nataka kuidalilisha hiyo. Kuna majirani zetu wa Kenya, na rais wao alisema Mungu anaweza, unaweza ukachagua rafiki, lakini Mungu akakupa nini? Jirani.
Na kule wanasema kuna corona. Lakini naibu ya rais kila siku yuko na mikutano. Wangapi wanamuonaga? Kila siku. Kila siku wanapiga kazi. Kila siku kule. Kila siku siasa kule. Yaani mpaka nasema rais. Kwa hiyo hata yeye rais mwenyewe na havai hata barakoa wakati mwingine anahutubia wananchi. Tuidalilishe, tuikatae, tukatae hofu, tutoe hofu. Najua wengine wanachukia, wewe chukia, lakini hii haya mahubiri yataishi milele na milele na hayatakufa. Tukatae hofu. Sema pepo la hofu, niachie, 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 toka ndani yangu. Shika kifua chako, maana hofu inakimbiaga kwenye kifua, unaanza kukosa pumzi. Mashine za oxygen zilikuwepo hata kabla sijazaliwa. Hivi ni kweli dokta? Ile mashine za oxygen zilikuwepo hata kabla sijazaliwa. Ni kweli? Ni kweli? Kuna matatizo ya kifua siku zote. Na wanawekewaga ile oxygen. Si ndio? Muondoe hofu. Haufi, utaishi. Haufi, utaishi. Sasa shika hiyo kifua. Sema kwa jina la Yesu, matatizo ya upumuaji kwenye mapafu, kwenye kifua hayatanigusa, hayatagusa Tanzania kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe pepo la hofu, ninakuondoa, ninakukemea, ninakukemea, ninakukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wamisri ni wanadamu wala si Mungu. Wanadamu ni wanadamu wala si Mungu. Kuna kauli ya Mungu na ya wanadamu. Kauli ya Mungu inasema kwenye kitabu cha Luka 18:27, akasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Hili neno naliamini, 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 naliamini. Nyanyua Biblia yako juu, sema neno lako Mungu naliamini. Sema naliamini. Nataka nikupe mistari michache itakayokusaidia. Zaburi ya 34, 33 mstari wa 19. Zaburi ya 33 mstari wa 19. Naomba nisome katika jina la Yesu. Mstari wa 19 inasema, yeye huwaponya nafsi zao na mauti. Mungu akuponye na mauti katika jina la Yesu. Mistari itakayokusaidia hofu ya mauti ikija. Zaburi ya 33 mstari wa 19. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Bwana ataniponya nafsi yangu na mauti. Zaburi ya 34 mstari wa 4. Mstari itakayokusaidia. Zaburi ya 34 mstari wa 4. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Ndani ya kumtafuta Mungu, Mungu anakuponya na hofu zote. Ndani ya kuomba, Mungu anakuponya na hofu zako zote. Narudia. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Akaniponya na hofu zangu zote. Kumbe hofu ni ugonjwa. Pole wewe ule mwenye hofu.
Hofu ni ugonjwa, hofu ni ugonjwa, hofu ni ugonjwa. Sema kwa jina la Yesu, ugonjwa wa hofu toka kwangu, toka kwangu, toka kwangu. Mistari itakayokusaidia, Zaburi ya 56 mstari wa 13. Zaburi ya 56 mstari wa 13. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Nafsi, nafsi, nafsi na nini? Maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu isianguke? Yaani ni raha sana. Mungu anakuponya nafsi yako na mauti na anaizuia miguu yako isianguke. Anazuia mauti kwenye nafsi yako na anazuia miguu yako isianguke. Na ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu aiponye nafsi yako na mauti na azuie miguu yako isianguke katika jina la Yesu. Mauti. Hujajua. Nyamaza kimya. Watu ambao nafsi zao imefungiwa hofu ya mauti, roho ya mauti, wako wengi, wako hapa. Na hao wengine wameandikiwa kufa. Wakati naongea, mwingine anasikia nafsi yake kama haipo, imemtoka. Saa hii tunapoongea, saa hii tunapoongea, haya, wa kwanza ambaye nafsi yake imefungiwa roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti kwenye nafsi, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka kwenye hiyo shimo la mauti, kwenye hiyo shimo la mauti, huko alikokuficha, huko alikokuweka, nakutoa, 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 nakutoa. Anasemaje? Ameandaliwa kifo kwenye begi. Nyosheni mikono huku. Nikisema mara ya kwanza unasema moto. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, mara ya saba, mara ya saba. Ewe mauti, tunakuangamiza, tunakuyeyusha, tunakuyeyusha. Pelekeni ombe, tayari amepona. Mwingine amekuja kuombea familia yake, lakini mauti imekaa kwenye nafsi. Mauti imekaa kwenye nafsi. Mauti imekaa kwenye nafsi. Eti wanasema kwa nini anaombea familia ili kuzuia mauti kwenye ukoo wao? Kuna miungu kazi yao ni kutengeneza mauti, ni kutengeneza mauti kwenye nafsi. Kwa hiyo wao kazi yao wanashikilia mauti kwenye nafsi. Hasa wanaangalia ni nani ambaye nafsi yake imebeba utajiri. Ni nani ambaye nafsi yake imebeba utajiri? Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio, bado kuna binti mmoja ana nguvu ya kiroho ya kuomba sana. Nafsi yake imebeba utajiri, lakini amefungiwa roho ya mauti na ameandikiwa kufa. Na ameandikiwa kufa. Na anajiona amezikwa. Na anajiona amezikwa. Lakini yeye ni msaada kwenye familia yao. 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 Haya, kimbia haraka. Ameshazikwa lakini anaishi. Kashazikwa lakini anaishi. Ameshazikwa lakini anaishi. Amezikwa lakini anaishi. Katika jina la Yesu Kristo. Hapana, sio hata huyo. Huyo miguu yake ni mizito. Miguu ni mizito. Tunapoongea miguu yake ni mizito. Sasa hivi tunapoongea miguu yake ni mizito. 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 Kwa damu ya Yesu. Miguu yake ni mizito. Miguu yake ni mizito. Unajua kwa nini miguu ni mizito? Ni kwa sababu yeye amebeba habari njema kwenye miguu yake.
Amebeba habari njema kwenye miguu yake, amebeba habari ya mema kwenye miguu yake. Nasema jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, miguu yake na nafsi yake iliyofungiwa roho ya kifo, achia, kimbia, njoo, njoo, tembea, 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 tembea kwa jina la Yesu.
Sikiliza, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Mauti ya nafsi, sio mauti ya sehemu nyingine. Mauti ya nafsi, mauti ya nafsi, mauti ya nafsi. Fikiria mtu kama huyu ambaye amefungiwa roho ya mauti kwenye nafsi, alafu awe na ugonjwa mwingine. Yamkini ye ana nyota kubwa na wanataka awe kafara,
wanatumia njia ya ugonjwa alio nao kumletea mauti, azikwe kabisa ili awe sadaka, kama yule pale mwisho, kama yule pale mwisho, kama yule pale mwisho,
kama yule pale mwisho. Goja, goja, kuna mtu unamuona. Touch. Kuna mtu unamuona
yule pale, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, hiyo nafsi iliyokamatwa, hiyo nafsi iliyofungwa kwenye ulimwengu, iliyofungwa kwenye ulimwengu wa roho, haya, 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 hiyo nafsi, hiyo nafsi,
bado hatujamalizana,
bado hatujamalizana. Hapa ni watu wakubwa sana, wanapigwa vita kwenye ulimwengu wa roho. Ana nyota kubwa sana, lakini nafsi yake imefungia roho ya kifo. Piga kelele ongea, piga kelele ongea, acha, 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 achia, achia nafsi yake haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, utaondoka, utaondoka. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kifo, roho ya mauti, achia, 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 achia.
Kwa nini namtesa?
Kwa nini namtesa? Roho ya mauti kwenye nafsi.
Kama huyu anaishi maisha asiyoyataka yeye,
ametengenezewa maisha, tena amepelekwa kwa mganga wa kienyeji, nyota yake imezikwa, nyota yake imezikwa. Natangaza moto, natangaza moto, fire, achia, fire, achia, fire, achia kwa damu ya Yesu Kristo.
Bado hamna kutoroka.
Wako wapi? Hapa wapo. Naachilia moto haraka, naachilia moto haraka, naachilia moto haraka katika jina la Yesu.
Tulieni. Leo
saa hawaondokaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nawasha moto, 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 nawasha moto. Bado, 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 bado.
Eti mwingine nyota yake inatumika usiku, anafanya biashara kwa watu,
alafu asubuhi amechoka, asubuhi amechoka, asubuhi amechoka, asubuhi amechoka. Ewe roho ya kifo, ewe roho ya kifo, ewe roho ya kifo, tunakung'oa. Sema tunaing'oa roho ya mauti kwenye nafsi, kwenye nafsi, kwenye nafsi.
Mistari itakayokusaidia, mistari itakayokusaidia. Zaburi ya 103 mstari wa 5, mstari wa 3. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hivi magonjwa yameainishwa pale kwamba ni ugonjwa gani huo? Hapana, eh? Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, magonjwa yote, magonjwa yote. Kuna mama yuko hapa, yeye ni msaada kwa mume wake. Sikiliza. Alafu huyo mama Anaandamwa na magonjwa, akienda hospitalini hakuna ugonjwa. Lakini yeye hiyo shida imempata kwa sababu ni msaada kwa mume wake ili familia yake iendelee kimaendeleo. Ndio. Ndio. Kwa hiyo ameletewa magonjwa kwenye mwili wake ili ayatafakari magonjwa, asitafakari maendeleo, na mara nyingi anawaza kufa. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Nafungua miguu yako, kimbia haraka. Tembea kwa miguu yako mwenyewe. Tembea kwa miguu. Wewe jini, achia nafsi yake. Tembea. Tembea. Tembea, naamuru tembea. Hiyo jini naamuru tembea haraka. Naamuru ondoka haraka. Naamuru tembea kwa jina la Yesu. Tembea, mwachie huyo mama. Tembea, mwachie haraka. Tembea kwa jina la Yesu. Toka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bado huyo hajatoka. Hajatoka. Na mguu wake anasikia kama kuna sindano.
Kama kuna sindano, huyo hapo. Kama kuna sindano. Hiyo sindano itoke kwanza. Na afya yake muiachie. Na nafsi yake muiachie katika jina la Yesu.
Mistari itakayokusaidia. Zaburi ya 116 mstari wa 8. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Mambo matatu. Moja, nafsi kuponywa na mauti. Jambo la pili, macho yako kuondolewa machozi. Jambo la tatu, miguu kuzuiliwa kuanguka. Miguu ni ishara ya ufalme. Miguu ni ishara ya ufalme. Kwa mfano wewe ambaye miguu yako ni mizito, ukitembea ni kwa sababu baraka zako iko kwenye safari. Yaani ukisafiri au ukitoka ndio unabarikiwa. Hamna kutoka. Hakuna kutoka. Kwani si tunaomba? Si lazima tu. Mwingine yuko wapi?
Miguu ni mizito. Yaani wanasubiri aanguke. Wanasubiri aanguke.
Mwingine akaniambia, mtumishi, eti naambiwa nisije kwenye maombi, la sivyo nitavunjwa miguu.
Wewe jini inayoongea ndani yako.
Yaani acha maombi, alafu usipoacha uchague moja, uache maombi uende kwenye biashara, au tukuvunje miguu usiende kwenye biashara na kwenye maombi. Chagua moja. Wewe unataka ipi? Unataka ipi? Yaani kuvunjwa miguu usije maombi, au kuacha ukaendelea kuwa na miguu alafu uende kazini. Ndivyo ambavyo watu wengi wamevunjwa miguu, wako manyumbani. Wako manyumbani. Au baadaye, mtumishi niombee, nisipokei ngo, utaipiga, utatuma message, sijibu. Wengine wakishinda wananitukana, sipokei.
Maana umechagua kuvunjwa miguu, kutokuvunjwa miguu usije maombi, alafu uende kazini. Maana shetani ni mwongo na baba wa huo uongo.
Inacheka, sikiliza. Mwingine yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Nyota yake iko kwenye miguu. Na hiyo nyota yake iko kwenye miguu. Akikanyaga eneo la biashara, wateja wanaonekana.
Lakini asipoenda yule mwisho,
njoo, kimbia, pisha haraka. Yaani asipoenda kwenye biashara mambo hayakai sawa sawa.
Maana nyota yake iko kwenye miguu kama yule pale. Sasa unaona
Wakati mwingine anazuiliwa asiende kwenye biashara yake, maana anavunjwa miguu ya kiroho, anavunjwa. Zaburi anasema kuiponya nafsi na mauti, alafu kukufuta machozi, alafu anakuzuia usianguke.